Stori kubwa nchini Uganda ni stori kumhusu msanii mkubwa kweli kutoka pale Uganda, ni Jose Chameleone, na hii ni mara baada ya clip yake ambayo imesambaa sana mtandaoni ikimuonyesha akimtandika viboko bodaboda ambaye inasemekana kwamba alikwangua gari yake aina ya Range Rover, alafu badala ya kuomba msamaha labda au ayazungumze, yeye akaanza kutoa maneno ambayo si mazuri. Sasa Jose Chameleone akapata hasira, akamtandika viboko kama vitatu, ile fimbo imenyoka kweli kweli, akamtandika hivyo viboko, na baada ya hapo wakawasha gari wakaondoka. Sasa haikuwekwa wazi moja kwa moja kwamba yule bodaboda alichukua hatua gani au ilikuwaje, na haikuwa story tena, ila ilisambaa tu hiyo clip basi. Sasa kikubwa ambacho kinazungumziwa sasa hivi ni hiki ambacho anakifanya mke wake. Unajua ni kawaida kwamba mke chochote kikitokea kwa mume wake, hata kama amekosea kidogo, atasimama upande wa mume wake, lakini baadaye labda ndo akaja kumkanya mumewe kwamba hivi haikuwa sawa, na ni wakaongea kama familia, lakini sio kuja kwenye mitandao ya kijamii na kumwataki mume wake kama kawaida. Sasa hiki ndo kinachowashangaza wengi mara baada ya bibie Daniela. Daniela huyu ni mke wa Jose Chameleone. Daniela bana anaitwa Daniela Atim Mayanja. Daniela yeye amekataa kabisa kusimama na mume wake. Mara ya kwanza alikuwa ameweka maneno ambayo wengine wengi waliyashangaa kwamba kwa nini inakuwaje Daniela anasema hivi? Anasema kwamba ukatili hauwezi kuvumiliwa, na kwenye caption aliweka picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia jina la Daniela Atim. Iko private account kama ulikuwa hujamfollow, kuiona hii mpaka uwe umemfollow. Sasa aliweka picha inayosomeka hivi: violence will not be tolerated, yani kwamba ukatili hauwezi kuvumiliwa. Na kwenye caption akaendelea kwa kuandika uvumilivu ni zero kwenye swala la ukatili. Sasa maneno yakawa mengi, imekuwaje tena? Na watu wakawa wanasema kwa nini asimami na mume wake? Kwa nini inakuwa hivi? Mbona kama huyu ni mke mbaya? Mbona kama huyu ana nia mbaya na mume wake? Kwa nini hataki kusimama na mume wake kwenye hili? Sasa kuna mtu yeye akaenda kucomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Daniela Atim akasema hauwezi kusimama na mume wako, wewe ni mke wa aina gani? Kwamba you can't even stand for your husband, what a wife. Sasa Daniela akasema wewe usinitanie wewe, na kujibu tena na kujibu vizuri na wala siogopi mtu yoyote. Akamwambia I'm sorry, I can stand violence and whoever is associated with it, husband or non-husband. Kwamba samahani, siwezi kusimama na ukatili au mtu yoyote ambaye anahusiana na huo ukatili. Anasema awe ni mume au sio mume. Unaelewa? Na kwenye ile posti ya kwanza alikuwa kama anaanzisha hashtag ya kwamba ifanyike haki kwa ajili ya yule bodaboda aliyechapwa viboko. Unajua? Sasa watu kama wamemshangaa imekuwaje Daniela, au kuna mkanganyiko wote umetokea kati ya Daniela na bwana Jose Chameleone? Imekuwaje, mbona kama hivyo? Daniela na Jose Chameleone ni mtu na mume wake kwa muda mrefu sana, tangu mwaka 2008. You can count ni kwa kiasi gani wamekaa muda mrefu kwenye ndoa yao. Lakini pia kuna watu wanajiuliza, je, Jose Chameleone na mkewe wa kwanza Daniela Atim bado wako pamoja? Kuna vitu ambavyo watu hawaelewi. Daniela ni kwamba aliwasilisha kesi ya kutengana rasmi na mumewe ilikuwa mwaka 2018, lakini pia alidai kuwa Jose alikuwa mlevi ambaye alikuwa akiwashambulia yeye pamoja na watoto wake. Hata hivyo bado ni mume wake, kwani baada ya hayo yote walikuja kurudiana punde tu baada ya kuwasilisha hati za talaka. Lakini pia kwa sasa hivi unatakiwa kujua Daniela anaishi Marekani na watoto wake ambao wanasoma shule huko. Lakini wakati huo huo Jose Chameleone ambaye pia inaonekana kama yuko busy na mambo yake, huwatembelea pia mke wake na watoto wake huko nchini Marekani, na mara kibao tu amekuwa akishare picha akiwa pamoja na familia yake ambaye ni mke wake na watoto wake. Unajua Jose Chameleone ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa tu kwa nchini UG, lakini pia kwa hiki kilichotokea kinakemewa vikali. Mimi pia kama Sarafina Jerry nakikemea vikali, kwa sababu kama Jose amefanya hivi, tunategemea watu wengine wengi kuja kufanya hivi, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii.
Unaelewa eh? Lakini pia bado tunaendelea kushangaa kwa nini Daniela amekuwa against mume wake wazi wazi. We all know mume na mke ni kitu kimoja, kwa hivyo alitakiwa kumcover kwa namna moja ama nyingine, alafu baadaye ndo waje waongee yeye na mume wake huko nyumbani. Lakini ndo hivyo, mpaka mashabiki wanashangaa kwa nini anashindwa kusimama na mume wake kwenye jambo hili. Bana, mimi sijui chochote kitachoendelea, nitakuja kukwambia. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Of course mimi ni binti wa Jerry. So make sure una comment hapo chini uniambie wewe unaonaje, yuko sawa Daniela au alitakiwa amsupport mume wake? Dondosha comment yako hapo chini. Bye.